Katika jarida la Umoja wa Mataifa hii leo, yaliyojiri basi kwa muktasari ni watoto huko nchini Uingereza, watoto wakimbizi wapata hifadhi katika eneo ambalo wanakisha kwamba kwa salama zaidi. Tutaangazia pia wahamiaji kwa Mediterania wazama na hofu sasa imetanda, penginepo wamepoteza maisha. Bila kusahau huko Libya, baada ya kusaka huko utumwani, nini kinafuatia? Umoja wa Mataifa na mashirika yake wanachukua hatua. Mimi ni Assumpta Massoi, karibu katika UN News Kiswahili, chaneli yetu ya YouTube. Naam, ni Januari ya tarehe 10 mwaka 2018 na kukaribisha hapa kwenye jarida la Umoja wa Mataifa. Mimi ni Assumpta Massoi katika chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Tunaanzia huko Libya ambako taarifa zinasema ya kwamba Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake lile la uhamiaji la IOM na pia lile la watoto UNICEF wamechukua hatua kuhakikisha kwamba watoto wa wahamiaji wasiokuwa na walezi huko Libya wanalindwa. Hii ni baada ya sakata ya kwamba wahamiaji wa Afrika huko Libya wanatumikishwa na hatua zinaanza kuchukuliwa. Lipi linafanyika? John Kibego anakuarifu zaidi.
Othman Belbeisi ambaye ni mkurugenzi wa IOM Libya amesema haya akihojiwa na idhaa ya Umoja wa Mataifa, ambapo amesema mwaka 2017 dunia ilishuhudia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kwa wahamiaji, hasa Waafrika wanaosaka hifadhi Ulaya kupitia Libya, hiyo kusababisha hali ya sintofahamu kwa mustakabali wa watoto wengi wasiokuwa na walezi. Alipoulizwa nini mpango wa IOM mwaka huu 2018, amesema.
We have signed an agreement with UNICEF to strengthen the cooperation when it comes to migrant children and unaccompanied minors, and I believe this agreement will be of great added value of our coordination together between the two agencies for the best interest of the minors and children.
Tumesaini makubaliano na UNICEF ikiwa ni utekelezaji wa ushirikiano wetu katika kufuatilia kwa ukaribu zaidi na pia kutoa usaidizi unaohitajika kwa watoto wasio na wazazi au walezi na pia kupata ufumbuzi wa suluhu ya kudumu kwa watoto wahamiaji nchini Libya.
Na vipi kuhusu wahamiaji wanaoendelea kushikiliwa magerezani nchini Libya?
We plan also to continue our advocacy for the closure of detention centers and look more for alternatives to detention.
Tunaendelea kusaka kufungwa kwa vituo mbalimbali vinavyoshikilia wahamiaji na kufuata njia mbadala ya kuwahifadhi wahamiaji hao na pia kuendelea na utoaji wa misaada katika vituo mbalimbali vilivyoko nje ya mji wa Tripoli ili huduma muhimu ziwafikie wahitaji wote.
On the other hand, we need to expand our geographical coverage or activity outside Tripoli to support migrants along the migration routes and outside detention centers.
Na sasa basi tunabakia huko Afrika ya Kaskazini, lakini sasa tukiangazia zahma ambayo inaelezwa kwamba imekumbwa wahamiaji wa Afrika ambao walikuwa wanakwenda Ulaya kusaka maisha bora. Wamefanya nini? Tunaambiwa kwamba katika siku 3 zilizopita kuna vyombo vimezama, na jana vilizama vyombo vitatu na kimoja mpaka sasa hakijapatikana, na yahofiwa kwamba wahamiaji 100 wamezama maji na wamekufa maji. Lipi linafanyika na nini kimewakumba? Selina Cherobon anatiririka.
Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limenukuu walinzi wa pwani ya Libya wakisema kuwa wahamiaji hao walikuwemo kwenye boti ya tatu ambayo nayo iliripotiwa kuzama jana. Christine Pitre kutoka IOM amesema boti zilizokuwa zimebeba wahamiaji hao ziliondoka miji ya pwani ya Azawia na Al Khums nchini Libya zikiwa zimechukua wahamiaji wengi kutoka nchi za Gambia, Senegal, Sudan, Mali na Nigeria. Wahamiaji hao wanaokwenda Ulaya wameripotiwa kupoteza maisha kwenye eneo la bahari ya Mediterranean kati ya Hispania na Morocco na wengine ni kati ya Italia na Libya. IOM inasema tukio hili linafanya idadi ya watu wanaohofiwa kufa maji Mediterranean kufikia takriban 200 tangu kuanza kwa mwaka huu, ikijumuisha na waliokuwemo kwenye boti nyingine mbili wakiwemo wanawake na watoto. Idadi hii kwa mujibu wa IOM ni kikubwa wakati ambapo mwezi uliopita pekee idadi ya vifo ilipungua kwa kiasi kikubwa. Hivyo idadi ya sasa inaonyesha kuwa pengine mwaka 2018 unaweza kuwa mbaya zaidi kwa wasaka hifadhi Ulaya. IOM nchini Libya inaendelea kuwapatia usaidizi manusura wa zahma hiyo ya hivi karibuni, huku ikitaka hatua zaidi zichukuliwe ili kudhibiti safari hizi ambazo haziko salama.
Punde basi tunakuletea makala, na leo Joseph Msami anakwenda huko Afrika Magharibi nchini Sierra Leone ambako watoto wa kike wamekataa kata kata kuolewa. Wamechukua hatua hata wakati mwingine kukosana na wazazi wao. Nini kimefanyika? Basi punde utaungana na Joseph Msami kwenye makala.
And influence your work. Before I deliver my
Tunaelekea huko nchini Uingereza ambako Patrick Newman amefuatilia shule ambayo kwayo ni shule ya msingi imechukua hatua kuwahifadhi watoto wa wahamiaji pamoja na familia zao, kwa maana kwamba ni shule ambayo imeweka mazingira salama zaidi kwa watoto ambao wamekimbia shida na mateso huko katika nchi zao walizotoka. Shule hiyo ya msingi inaitwa ni shule ya msingi ya Widen. Patrick Newman na ripoti kamili.
Jamii inayozunguka shule ya msingi ya Weedon huko Gloucester nchini Uingereza imechukua hatua hiyo na hivyo kuungana na harakati za kugeuza miji kuwa vituo vya hifadhi kwa wakimbizi. Lengo la mpango huo unaoenda sambamba na makubaliano ya kimataifa kuhusu wahamiaji ni kuwapatia makazi salama raia wanaokimbia hatari nchini mwao na kusaka eneo salama Uingereza. Katika mwongo mmoja sasa, zaidi ya miji 90 imechukua hatua hiyo, ambapo shule ya msingi ya Weedon imechukua hatua hiyo kuonyesha kuwa nguzo ya kujumuisha watu wa mataifa yote. Heather Jones ni kutoka shule ya msingi ya Weedon, anasema katika shule yao kuna lugha zaidi ya 40 zinazungumzwa na watoto hao wakimbizi, ambapo wazazi wao nao hupatiwa mafunzo ya lugha ya Kiingereza.
Shule ya hifadhi ni shule ambamo kwayo tunataka watoto wafahamu kuwa wako salama, hasa pale wanapokuwa wametoka maeneo yasiyo salama.
Na sasa basi ni makala na mpisha Joseph Msami.
I mean, they me small one, so I go now. So I then I'm missing and she Aisha say man no come up for you.
Hapa ni Madina, wilaya ya Kambia nchini Sierra Leone, na unayemsikia ni msichana Isha Sila akieleza kisa cha kukataa kuolewa.
Make I marry you now. I say mommy na one I married say because now the married now I say school dey
Anasema alikuwa mtoto wa kike wakati mama yake alipomweleza kuwa kuna mwanamume ambaye anataka kumuoa. Isha anasema alimkatalia mama yake kuwa yeye hataki kuolewa kwa sababu akiolewa atakatiza masomo yake na hivyo itakuwa ni mwisho wa ndoto yake.
from the day woman born me, inside hope na me hand.
Akionekana mwenye mawazo huku akiwa ameketi kwenye nyumba yao huko Madina, Isha anasema
The man he want from the day woman born me, inside hope na me hand.
Mwanaume huyo alinichumbia punde tu baada ya mimi kuzaliwa, hivyo nilifungwa kamba mkononi.
From the day woman born me, inside hope na me hand.
sakata alilokumbana nalo Isha ni sakata linalokumba watoto wengi nchini Sierra Leone, ambapo kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu UNFPA, ndoa katika umri mdogo hazifai kwa kuwa mtoto anakuwa bado hajakomaa kubeba ujauzito, na hii inaweza kusababisha kifo wakati wa kujifungua. Kwa kutambua hilo na madhara mengine, Isha hakuwa tayari kabisa kuolewa. Kwa hiyo
As I see no more now, I buy the thing them order for the marriage.
Nilipoona mwanaume amenunua kila kitu kwa ajili ya harusi, nilikimbilia kwa shangazi yangu.
As I now I run away I come to my auntie house.
Mama yangu aliondoka Kanuna, akaja kunifuata kwa shangazi akisema, binti yangu, usiniaibishe, yule mwanaume kanunua kila kitu na tayari wamepanga tarehe ya harusi.
So I now now come up na na back. He say pikin no make say the man no buy back. He say pikin no make say the man no buy say no go say go for the go.
Tafadhali naomba uende uolewe.
He try even grab na back. I go na turn back.
Nilikataa kata kata, nikakimbilia Freetown.
So I now call back and back say if no agree for
Isha anasema mama yake alipiga simu Freetown akiwaeleza kuwa wamfukuze iwapo atakataa kuolewa.
he send me now na the place. So I now the say now I go for the marriage now.
Kwa hiyo shangazi yangu alinirejesha na wakanilazimisha kuolewa.
The marriage happen now, go on back.
Nilikwenda na nikawepo kwa mwezi mmoja na nusu.
I say I no want to now. After the marriage go happen now.
Nikamwambia sitaki kuolewa, hivyo nikaondoka.
I don't go in house back. I go spend money back.
Kwa mujibu wa UNFPA, nchini Sierra Leone asilimia 40 ya watoto wa kike wanaolewa kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Hii inamaanisha kuwa watimizapo umri huo tayari wanakuwa wameshabeba ujauzito na kuzaa watoto, jambo linalohatarisha sio tu afya zao bali pia watoto wao. Sia Niama Koroma ni mke wa rais wa Sierra Leone.
We have done a lot of advocacy.
Tumefanya kazi kubwa ya uchechemuzi ili kuzuia ndoa katika umri mdogo.
We have utilized our traditional and religious leaders, role their they have used their podiums to advocate against child marriage.
Tumetumia viongozi wetu wa kidini na kijadi na wametumia majukwaa yao kuelimisha madhara ya ndoa katika umri mdogo.
Na kutokana na elimu hiyo, sasa mkono wa sheria uliwafikia wale waliotaka kumuoza Isha kwa lazima, ambapo anasema
Do I when tie the marriage now? Mommy now if na them back, then back na Kambia now.
Wale ambao walipanga harusi yangu, yaani mama na baba yangu, walikamatwa na kupelekwa wilayani Kambia.
So na Kambia now. Later on now, so now in na credit he can meet me now.
Mama alizungumza nami ili niweze kuwaombea msamaha na kwamba hana tena nia ya kuona mimi naolewa.
He say let me call the people and they now. I for many forgive them now. He said the married back. He said don't pull out today now.
sasa kampeni zinashika kasi, kama anavyosema Kim Eva Dixon, mwakilishi wa UNFPA nchini Sierra Leone.
We've gone into the communities to actually map out which girls are most vulnerable, which girls are at the highest risk of child marriage.
Tunafikia kila jamii nchini Sierra Leone ili kuweza kubaini watoto wa kike walio hatarini kuozwa wakiwa wadogo kwenye hizo jamii, na tunaangalia miradi ambayo inawapatia zaidi elimu wasichana.
Looking at programs where we are providing girls with increased access to education.
Tunawapatia mafunzo wakufunzi ambao watapatia stadi za maisha.
We are actually working with mentors, we train mentors, life skills education.
Shukran Joseph Msami kwa makala hiyo kutoka huko Sierra Leone ambako watoto wa kike wamechukua hatua. Basi nayo makala hiyo ndio inakunja jamvi kwa jarida letu hii leo la Umoja wa Mataifa. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni Assumpta Massoi. Tembelea pia wavuti wetu radio.un.org/sw kwa habari nyingine zaidi, na pia chaneli yetu hii ya YouTube UN News Kiswahili kwa habari nyingine moto moto kupitia video. Asante na shukrani sana kwa kameramani wangu Patrick Newman. Kwa heri kwa sasa.